Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji vipindi vyangu kupitia akaunti yangu ya YouTube ya Isfaba TV, lakini pia kwa kupitia kurasa wangu wa TikTok. Bwana, leo tunaendelea kuwa na faida, na miongoni katika faida ambayo ninayokupa leo, nataka nikupe faida ya mti mmoja wenye maajabu na miujiza mikubwa sana katika maisha ya mwanadamu. Mti huu ni mti ambao leo kama nikikueleza matendo yake na namna unavyoweza kufanya kazi, basi wallahi unaweza ukasema hakuna kitu chenye thamani kama huu mti ambao nitakaokuambia. Mti huu si mti mwingine isipokuwa leo nataka nizungumze maajabu ya mti mmoja unaitwa mti wa mnyaa. Mti wa mnyaa kwa lugha kwetu tumezoea kwa jina hilo, sijajua kwako wewe umezoea kwa jina gani, lakini kama picha yake mtakavyokuwa mnaiona, huo ni mti wa mnyaa. Ni mti ambao katika historia yake ni mti haunaga majani, huwa unaona tu vitawi vinaota, lakini pia huwa unatoa utomvu mweupe. Utomvu huu ukiingia jichoni unaweza ukakuathiri jicho lako katika kuona. Sasa leo nataka nikupe faida juu ya kutumia mti huu wa mnyaa, hususan kwa wale watu ambao walioibiwa katika mahusiano yao, wale watu ambao walioibiwa waume zao ama wake zao katika mahusiano yao. Yani kwa maana unamkuta mwanaume lakini pia kuna mwanamke amemuiba huyo mwanaume, kwa bimaana amefikia mahala mpaka anatumia uchawi kuhakikisha anamroga huyo mwanaume, akasahau familia yake, akasahau watoto wake. Basi mti wa mnyaa unaenda kufanya kazi kubwa katika maisha yako. Leo nataka nikwambie, ikiwa na wewe kwenye mahusiano kuna mtu anakusumbua na unahisi huyu anaenda kuiharibu ndoa yako, hapa nazungumzia watu wenye ndoa, sizungumzii watu ambao hawajaoa. Wewe ukiwa hujaoa unaweza kufanya, lakini lengo langu nawafundisha wale ambao wako katika ndoa. Sasa ikiwa wewe kuna mwanaume ambaye unaona anaiharibu ndoa yako kwa mwanamume ambaye umeoa, alafu kuna mwanaume anamfatafata mke wako na imefikia mahala mwanamke anachanganyikiwa mpaka anakuacha mume wake, ama kwa wewe ambaye unahisi umeolewa alafu unaona kuna mwanamke mwingine huko nje huko anaweza kumteka mume wako aidha kwa mahaba ya kawaida ama kwa njia za kichawi, basi nataka nikwambie mti huu wa mnyaa unaenda kuwa na faida katika maisha yako. Nenda tafuta mti huu wa mnyaa. Unatakiwa ufanyeje? Hapa nisikilize, nakupa njia tu ya kwenda kutumia, wala hakuna haja ya kuambia kuna dua fulani, hapana. Nakupa huu mti uende ukautumie na uone utakavyoweza kufanikiwa. Nenda katafute mti wa mnyaa. Lakini ukishapata mti wa mnyaa, tafuta na chumvi ya mawe, chumvi ya mawe, lakini pia pata na kisu chenye mpini wa mbao. Vitu vitatu tu, tafuta chumvi ya mawe, kisu chenye mpini wa mbao, lakini pia pata na mti huu wa mnyaa. Unachotakiwa kufanya cha nne, ongezea na jiko lako ambalo utakoweza kuliwasha moto kila siku. Basi nenda kafanye zoezi hili. Unafanyaje zoezi hilo? Kila siku itakapoingia usiku, basi unachotakiwa kufanya kukoleza moto wako wa kutosha. Ukishakoleza moto wa kutosha, utachukua kile kisu chenye mpini wa mbao, utakichomeka katikati ya ule moto, katikati ya ule moto, alafu hakikisha tu kwamba ule mpini usije ukaungua. Alafu unachotakiwa kufanya, utachukua ule mnyaa, utakata kipande kimoja, utatia nia yako kile kipande. Na nia unapoweka nia, jamani, lazima uhakikishe nia yako unapotia kama vile unaongea na huyo mtu hapo unamuona. Usiweke nia unakaa huko unababaisha, una vitu vinaingia kichwani. Hapana, nia yako iweke aliyakuwa kama yule unayemnuia, unamuona pale mbele, chukua kile kipande. Alafu kama ni mwanamke ambaye unaona kuna mwanamke anayeharibu ndoa yako kwa kumtesi, kwa kumtenda mume wako, basi chukua kile kipande alafu mwambie Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba kama fulani binti fulani huyu anaenda kuniangishia mume wangu, anaingilia ndoa yangu, inataka kuharibika, ya Allah nakuomba kama kitakavyobutuka kipande hiki cha mnyaa, basi ikabutuke mapenzi yao baina ya fulani na fulani, basi kila wanapokutana huu moto unaowaka hapa ndio ukawake katika mahusiano yao. Wallahi, tumbukiza kile kidude, alafu utakapotumbukiza kile kidude kitaanza kuvimba mpaka kinapobutuka. Pale kinapobutuka, basi wewe cha kufanya, chukua kile kisu ambacho umewekea kwenye moto, chovya chovya namna hii, huku unaweka chumvi za mawe zinabutuka, kisha zungumza kwako kama chumvi hizi zitakavyobutuka, wakikutana ili hawa uwake moto kama unavyowaka moto huu, wabutuke hawa, kila wanapokaa nafsi zao zisitamane kukaa pamoja. Zungumza katika nia unaokusudia juu ya wale ambao unaona huyu amekuibia mume wako ama huyu amekuibia mke wako. Sasa unataka wasiendelee kuwa na mahusiano, waendelee kubaki kudumia ndoa zao. Zungumza mambo haya walau ndani ya siku 7. Fanya zoezi hili walau ndani ya siku 7, kila siku usiku Wallahi nachokwambia utakuja kunishukuru. Lakini nachokuomba ili upate matokeo, hakikisha nia unapoweka kama wale watu unaotilia nia unawaona. Usiweke nia kana kwamba wale watu vile huwaoni. Weka nia kana kwamba unamuona, unasema naye huyu hapa, wewe fulani, wewe unaniharibia mume wangu, unanichukulia mume wangu, kuanzia leo kama utakavyobutuka mnyaa huu katika moto, basi ubutuke huo mahusiano yenu katika maisha yenu, ndoa yenu, ama mimi nakusudia mapenzi yenu yawake moto kama unavyowaka moto huu. Ubutuke mapenzi yenu kama atakavyobutuka chumvi hii. Wewe fulani na fulani ambao mna mahusiano ya kuharibu ndoa yangu kadha wa kadha, zungumza kwako. Wallahi nakupa siku 7 tu, siku 7 tu nakupa, alafu angalia matokeo. Wallahi utakuja kushukuru kwa namna kubwa. Haya kayafanyi ikiwa wewe umeolewa kweli na una ndoa, ama umeoa kweli na una ndoa, nenda kafanya haya, utakuja kunishukuru. Kwa haya machache, usiache kunifollow Dr. Khalifa Ngaokola, uendelee kupata taarifa mbalimbali, lakini pia usiache kunisubscribe katika chaneli yangu ya YouTube ya Isfaba TV, uendelee kupata darasa. Kwa haya machache, afu minkum, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.